Jina langu mimi naitwa Niku binti Mwakyusa ama Abigaili kwa majina ambayo nafahamika na watoto. Nilikuwa na ndoa yangu. Lakini baadaye, si unajua dunia ilivyo ya mviringo, tukawa tumetengana na mume wangu. Lakini sasa watoto nani ataweza kuwahudumia? Watoto nimeweza kuwahudumia mimi mwenyewe toka wadogo, nawasomesha mimi mwenyewe, nikihangaika na biashara mbalimbali. Kwanza biashara, nilianza biashara ya kutembeza matunda mtaani. Natembeza mtaani kwenye stendi, hivyo hivyo michango michango ya wanawake, huwaga inatusaidia 1,000 moja hii, unachanga, ukishapata mtaji wako unazidi unakuwa mkubwa. Baadaye nikaanza kukopesha kwenye maofisi ya watu, kwenye mashule. Inamaanisha ninapokwenda kuchukua ile mwisho wa mwezi, hela inazidi kuwa kubwa. Nikajiunga kwenye vikoba vikoba hivi, mtaji bado unazidi kuwa mkubwa. Lakini kwa sababu sikusoma tuseme, ikabidi nirudi shuleni. Nimerudi shuleni, nikaenda chuo, nikaenda kusomea uandishi wa habari. Baada ya hapo nikaanza kazi, nikaanza kufanya kazi kwenye kituo kimoja cha television, cha redio.
Kutokana na experience uliyopata, unawaambia nini wamama wengine huko nyumbani?
Yaani mimi kila siku nazungumzaga, ni kila siku kwa kuwahusia wanawake wenzangu. Unajua wanawake wengi ambapo ndoa zinakuwa zimevunjika, mara nyingi wanakuwa wanakata tamaa. Unajikuta sasa utasikia mimi niliachana na mume wangu, unamkuta wapi? Anaenda anafanya biashara za kujiuza tuseme kwamba yeye akiamini kwamba anafanya hizo biashara kwa ajili ya kufanya nini, ya kulea watoto wake. Hapana, biashara sio lazima. Yaani biashara za kuuza matunda ukatembea barabarani wala huna aibu, si unatafuta pesa. Unauza, unarudi na kipato chako kidogo nyumbani, watoto wanakula, watoto wanaenda shule.
Baba.
Haya, utapika chapati nje asubuhi, umeweka hapo jiko lako unatengeneza chapati zako. Kila siku ipata shilingi 10,000 ni hela nyingi sana, shilingi 2,000 ukaibagua
Baba.
Bi Calix, niambie, umeshajiandaa?
ukaweka kwenye mchezo.
Baba, mbona unalia?
Hapana Calix bana. Mbona silii? Si unaona niko safi Calix. Vipi, ushajiandaa? Twenzetu basi.
Baba, niambie ukweli, unanidanganya.
Basi usijali. Nitakwambia kwenye safari yetu tulikuwa tunaenda njiani huko. Sawa.
Sawa.
Twende ukachukua viatu twende. Sawa.
Sawa.
Unajua nini mwanangu Calix? Kwenye maisha siku zote usije ukafikiria hata siku moja kumdharau mwanamke. Sawa? Usije ukafikiria kumnyanyasa, kumnyanyapaa, ila jitahidi sana umpende, umjali, umheshimu, kumtimizia yale mahitaji yake yote ya muhimu.
Ni kweli baba. Ni mbona unaniambia mambo haya angali mimi bado mdogo?
Swali zuri sana mwanangu. Nakwambia yote kwa sababu unakumbuka kabla hujawa na umri, sawa, ulikuwa mdogo zaidi, sawa? Kwa hiyo hata hapo baadaye mimi nitakapozeeka, wewe utakuwa mkubwa, utaanzisha familia yako, sawa? Kwa hiyo nakusihi sana mwanangu, usije ukafikiria hata siku moja, narudia tena, usije ukafikiria hata siku moja kumnyanyasa mwanamke, sawa? Au ngoja nikupe mkasa mmoja. Nakumbuka nikiwa na umri mdogo sana, tuliishi mimi pamoja na bibi yako na babu yako, tuliishi vizuri sana. Tulikuwa ni familia yenye furaha na upendo. Lakini siku moja sikuelewa nini ilikuwa chanzo, ila baba alitufukuza nyumbani, mimi pamoja na bibi yako.
Yako alinibeba na akaamua kuondoka pale nyumbani kwa sababu hakuwa na jinsi.
Baba, kwa hiyo ikawaje baada ya bibi kufukuzwa?
Swali zuri sana mwanangu. Baada ya bibi yako kufukuzwa, maisha yalikuwa magumu sana. Mpaka hapo kuna mama mmoja nahisi alikuwa na rafiki yake na bibi yako. Alimpatia bibi yako msaada pale, tukapata hifadhi, sehemu ya kuishi na shamba.
Bibi alipata wapi hela ya mahitaji yote?
Bibi yako alikuwa ni mwanamke, sijui hata nimuelezeje, lakini aliweza kujishughulisha na vitu mbalimbali ili tu maisha ya kwangu na yeye yaweze kwenda sawa. Nakumbuka kuna muda alikuwa anajishughulisha na mambo ya ujenzi.
Ha, bibi kweli noma. Kwa hiyo bibi alifanikiwa kupata hizo pesa?
Ndiyo mwanangu, bibi yako alifanikiwa kupata hizo pesa, na ndio maana akaweza kununua hizo malighafi za shambani kwa ajili ya mboga mboga. Hiyo ilimsaidia hata akaanza kufanya biashara ya mboga mboga kwa mama ntilie. Alikuwa anakatakata mboga anauzia watu, maisha kwetu yakawa yanaenda. Shingapi?
Yero tu hapo.
Shukran sana.
Bro, hongera sana. Hongera mwanangu. Unafundisha dogo letu vizuri sana.
Asante sana bosi.
Poa poa.
Ah, karibuni.
Asante, nakuaje kaka?
Karibu.
Ice cream shilingi ngapi?
Hizo hapo kwenye vikopo 2500 2500.
Na hizo nyingine?
Hizo za upande huko 1000 moja.
Afu baba, kifo cha bibi kilikuwaje kuwaje?
Mwanangu, ni swali gumu kidogo, lakini kifo cha bibi yako kilisababishwa na mimi. Nakumbuka hiyo siku.
Karibu karibu.
Asante. Samahani, nimekuja kuulizia oda yangu ya juzi.
Oda. Wa, kuna oda nyingi hapa kaka. Kuna oda gani?
Ni oda ya keki.
Ah, ndio wa juzi.
Mm.
We Marwa. Marwa. Yule mteja wa juzi aliyeweka oda yake ile keki umeweka wapi? Ah, juu. Mosioni juu umeweka sehemu gani? Ah, ndio itakuwa ndio hii.
Ah,
Ndio hii. Huwa mzigo wako basi.
ndio hii. Imetoka vizuri lakini?
Mambo bie ndugu yangu. Hapa ndo Valentine ndugu yangu. Hapa sisi hatuongopagi. Hapa ndo nyumbani baba.
Naona.
Hapa sisi hatuongopagi hapa. Hapa mizigo inakutokaga yenyewe OG. Hapa Valentine kuhusu keki, sio kuhusu nani bites zote. Sisi zote tunatengeneza ndugu yangu. Kila kitu hapa vinapatikana.
Da, nashukuru sana bosi.
Da, shukrani sana.
Basi tutazidi kwa
Sema nini kaka? Hongera sana. Wanaume kama nyie hapa duniani mpo wachache sana. Kwa huo mzigo uliomfanyia huyo mtu.
Haya. Shukrani bana kaka. Haina shida.
Hongera sana. Karibu sana kaka.
Namba yenu ndio ile ile?
Ndio ile ile Valentine, namba yapo ipo kwenye bango juu.
Basi
Wewe oda yote unayotaka, keki, bites, nini, vyote sisi tunatengeneza.
Basi kaka, haina shida, mimi nitakutafuta.
Ah, karibu.
Calix, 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 Calix. Hawa wameenda wapi? Calix.
Ukifika pale acha mimi nitangulie, sawa? Baada ya mimi kuingia wewe ndio uingie, sawa?
Mlikuwa wapi? Mbona nimewatafuta sana hivyo?
Surprise!
Surprise ya nini tena jamani?
Keki.
Keki? Mtakuwa mmechanganyikiwa nyewe.
Si ufungue?
Leo mbona sio siku yangu ya kuzaliwa? Hii jamani nzuri.
Happy Women's Day!
Asante, nashukuru mume wangu. Anajua thamani yake na watu wake, na ipo wazi anajali vyake na vya wenzake. Ana uwezo wa kuvumilia, ni mtu asiyechoshwa, anajitoa na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Anatumia akili, nguvu na sala zake ili asimame kwa miguu yake. Ndio maana ule usemi wa zamani eti hawezi mpaka awezeshwe ulishapotea siku nyingi. Sasa hivi amesimama imara, ana uwezo wa kujiongoza mwenyewe, kuongoza familia yake na hata kuongoza taifa lake. Oh, happy Women's Day.